Mwenye ako na akili kidogo anaongea juu ya watu wengine, lakini mwenye ako na akili kubwa kama Kibaki alikuwa anaongea mambo ya development, anaongea mambo ya health na anaongea mambo ya infrastructure. Wewe kama unataka kutuongoza hapa Mount Kenya, tafadhali simama mbele ya kamera, angalia hiyo kamera, ambia watu, mimi nataka kuinua maisha yenu kupitia hii njia, kupitia hii sera na kupitia hizi programs. Hiyo ndio itawasaidia, ama kelele itawasaidia? Mnataka kelele ama maendeleo? Mtu akisimama mbele yenu, wacha aige mfano wa Mwai Kibaki. Wacha atuambie vile atatusaidia, na akituambia vile atatusaidia sisi tutasikia. Lakini ukisimama mbele ya watu, wewe mambo yako kuongea tu ni juu ya wengine, hapo nataka kusema umepoteza line na umeteremusha standard ya watu wa Mount Kenya. Sisi tulikuwa na mzee Kenyatta mwenye alianzilisha hii nchi, na kuanzilisha nchi sio kitu ya kufanyika na mtu hana akili kubwa. Akatupatia foundation ya hii nchi. Tukaenda kwa Kibaki huyo nimesema, alafu tukaenda kwa Uhuru Kenyatta. Hao wote ni watu wa akili kubwa kuongea maendeleo. Si Uhuru Kenyatta ametutengenezea hii barabara? Si hii barabara ni Uhuru ametengeneza? Sasa kama Uhuru angekuwa anapiga kelele, hii barabara tungepata? Sasa hatutaki kutoka level ya Kenyatta 1, tutoke level ya Kibaki, tutoke level ya Uhuru, alafu sasa tuteremuke tuanze kama mambo ya kuongea siasa zenye hazina chochote. Hatutaki empty rhetoric. Tunataka uongee na watu vile utawasaidia. Na mimi nataka mnikubalie niungane na Wakenya wengine, niungane na viongozi wengine hata pale bunge, ndio tuweze kuzunguka hii nchi yetu, hii Mount Kenya, tuongee na watu wetu, tuwaambie, tuangalie uongozi. Ama mnataka nikae hapa tu? Nizunguke, nisizunguke? Wangapi wanasema JK zunguka? Nizunguke, nitembee hii Mount Kenya. Next Sunday nitakuwa mahali ingine kule Rift Valley. Nimeinvitiwa na area member of parliament wa hapo. Sasa tukienda hivyo tutaambia watu wetu, wacha tukue na alternative voice. Tusikie sauti ingine, tusisikie sauti moja tu ya matusi na marumbano na mambo ingine chafu chafu ya kupiga, ya kurushania maneno. Wacha tusikie sauti ingine. Na mimi nataka kuwasihi sisi, sana sana sisi wakaaji wa Mlima Kenya. Mnajua hapa tumekuwa na viongozi wameongoza hii eneo na pia wameongoza hii nchi. Mmoja wa hao viongozi ni kiongozi Mwai Kibaki aliyeaga, na alituongoza vizuri sana. Si mnakumbuka hata wakati aliondolewa kwa serikali kuwa vice president, akateremuka akapewa minister. Si mnakumbuka hakuna wakati alitukana Moi? Hakuna wakati alisema jambo lolote mbaya la serikali. Alitulia hapo akajijenga mpaka ile siku Mungu alimuinua akaingia kwa ofisi ya rais. Sasa leo tunaona ni kama sisi watu wa Mount Kenya tunataka kuteremusha standard kidogo. Mimi nawaomba msiteremushe standard. Kibaki akisimama alikuwa anaongea mambo ya economy, alikuwa anaongea mambo ya infrastructure, alikuwa anaongea mambo ya good governance, alikuwa anaongea mambo ya kuinua maisha ya mwananchi. Sasa leo tunaona viongozi wenye wanataka kutuongoza hii eneo, ile kitu wanaongea juu yake ni juu ya watu wengine.